Bwana asifiwe. Bwana pewa sifa. Tuko waona, hebu tusalimie malaika. Bwana pewa sifa. Tupigie Yesu makofi mazuri. Wow. Wangapi wanaamini huduma ya wamama? Ni wangapi wanaamini huduma ya mama? Unaona mama pale bado hajaamini. Ala. Haleluya. Leo ni mama ndio anatuletea neno. Ni Reverend Sylvia kutoka Kinshasa, Congo. Hapo ndio yuko na huduma yake. Ni mama ambayo kuna makanisa yake Congo. Ameoa, yuko na bwana moja, wabinti wawili tu. Mko na furaha kumpokelea? Eh? Ni kama hii kanisa kuna wamama wa kupokelewa mama. Wamama mupo? Ah, mnitusaidie tumupokelee. Angana anakuja na mkalimani wake. Haleluya. Haleluya. Hii makofi ni kidogo, unaweza kuongoza ingine hata ya mguu. Amen. Alafu huyu ni atasema mwenyewe kwa sababu ni huyu ni mwenyeji wa hapa. Atasema majina yake.
Amen. Okay, Bwana asifiwe sana. Nimeitwa kwa jina la Pastor Kasika Banji na ninahudumu kwa kanisa la Holy Seed Church hapa Saika. Si mnajua Saika? Yes, karibu na Komarock hapa. Niko tu hapa karibu na pia kumtafsiria mama yetu, na ninaamini Mungu atawabariki. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Je vais parler lingala.
Nitazungumza kwa Lingala.
Anasema Kiswahili.
Mimi si mwepesi kuzungumza Kiswahili.
Nalingi tobetela Nzambe maboko makasi.
Nataka tumpigie Bwana makofi mazuri sana.
Tobetela Nzambe maboko makasi, maboko makasi mpona Nzambe.
Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri Bwana wa mabwana. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maboko oyo yo obeti lelo,
Makofi unapiga wewe.
ata mokonzi ya Kenya kosepela nango te.
Hata kiongozi wa Kenya huenda ataweza kuwa hafurahii makofi.
Toza kobeta maboko mpona le roi des rois.
Tunataka kumpigia Bwana wa mabwana makofi mazuri.
Toza kobeta maboko mpona le Seigneur des seigneurs.
Tunataka kumpigia Bwana wa mabwana makofi.
Esengeli même bato baza na libanda kuna bayoka
Hata wale watu wako nje wasikie
ke eza na bana ya Nzambe baza kobetela tata na bango maboko makasi.
na wajue ya kwamba hapa kuna wana wa Mungu ambao wanapiga makofi mazuri.
Nalingi tobetela Nzambe maboko makasi.
Haya, mara moja tumpigie Bwana makofi mazuri.
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Thank you Jesus.
Nalingi topousse bacri mpo na le roi des rois.
Nataka tupaze sauti zetu pia.
Biso na Congo,
Kongo yetu,
soki mokonzi ya mboka azoleka,
kama kiongozi wa nchi anapita,
bamama batombolaka liputa,
wanawake wanainuaga hata hizo hata wababa wanainuaga,
batata batombolaka mouchoir, bato babetaka milolo milolo
watu wote wanakuwa wanapiga kelele na shangwe ili waonyeshe kweli kwamba kiongozi anapita.
mpo na kotalisa mokonzi azoleka. Sikoyo biso tozali liboso ya mokonzi oyo aleki bango nyonso.
Lakini mjue ya kwamba tuko mbele ya kiongozi anapata,
Nalingi bamama oyo baza na kati na esika oyo,
kiongozi ambaye anapita viongozi wote.
soki okotombola liputa mpo na le roi des rois, tombola.
Wamama wako hapa. Kama unaweza kuwa na kikwembe ama unaweza kuwa na kitambaa, weka juu, weka juu, weka juu.
Soki okoganga, ganga. Soki okobeta makolo mpo na gloire ya Nzambe, beta makolo.
Kama unaweza kupiga miguu chini kwa ajili ya Kristo, piga miguu chini.
Alleluya. Tobandeli, tozali kobetela Nzambe maboko makasi.
Kwa sababu tunataka kumpigia Bwana, kumshukuru.
Tozali kopousse bacri de joie mpo na Nzambe wana.
Tunataka kupiga kelele kwa ajili ya Bwana.
Tobeti maboko mpo na Nzambe. Alleluya.
Kwa sababu ya Bwana wetu tutapiga kelele.
Beta maboko mpo na Nzambe, beta maboko mpo na Nzambe, beta maboko mpo na Nzambe.
Haya, mara moja tupige kelele kwa ajili ya Kristo tena.
Pousse bacri de joie.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Oh ya bako bakasekebekesaka.
Ule iko na kitambaa weke juu.
Oh ya baba baba baba.
Ule ambaye iko na kitambaa weke juu.
Oh ya ba santa baba.
Sema haleluya kwa ajili ya Bwana.
Oh ya baba baba.
Sema haleluya kwa ajili ya Bwana.
Oza Nzambe. Oh le roi des rois, le Seigneur des seigneurs.
Oh, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana.
Alléluia. Mokonzi na bakonzi, Nzambe asala likolo na se, Nzambe apesa biso pema na ofele.
Haleluya, mfalme wa wafalme. Pewe sifa. Wewe unatawala juu na chini.
Oh ya baba baba baba, Nzambe ya lola, Nzambe ya lola, oh mokonzi na bakonzi, Nzambe apesa biso pema na ofele.
Wewe jina lako ni kuu. Uhimidiwe Bwana wa majuu, Bwana wa juu, Bwana waliye juu. Uinuliwe Bwana. Bwana ambaye umetupatia uhai ya bure.
Oh ya basanta baba, Alléluia.
Uinuliwe, haleluya.
Oh ya basanta baba, Alléluia, Alléluia.
Asante Yesu. Thank you.
Nzambe azwi lokumu.
Bwana amepokea utukufu.
Nalingi avant toute chose tobondela Nzambe.
Ninataka kabla ya kila kitu tuweze kumshukuru Mungu.
Parce que kotema na ngai liboso na bino ezali hasard te.
Ninajua kusimama mbele yenu si jambo rahisi, lakini Mungu aliye juu, Mungu ambaye amefanya dunia hii, alijua siku ya leo.
Mais Nzambe ya lola, Nzambe oyo asala mokili, ye ayebaki lelo. Ye ayebaki ke ngai nakotia makolo na ngai kati na esika oyo.
Alijua ya kwamba siku ya leo nitaweka miguu yangu hapa.
Eza mbala na ngai liboso koya na Kenya.
Yeye ni mara yangu ya kwanza nafika Kenya.
Bakoko na ngai baya na Kenya te.
Wale wazazi wangu ama wazee wangu wa kale hawakujua nitafika hapa,
Baboti na ngai baya na Kenya te.
na wao hawakufika hapa Kenya.
Mais ngai na ye na Kenya lelo,
Lakini leo mimi nimekanyaga Kenya
parce que Nzambe na mabongisi na ye, avant ke mokili ezala,
kwa sababu Mungu kabla dunia iwe dunia alijua siku moja mtoto wake atafika hapa.
ayebaki ke ngai nakotia makolo na kati esika oyo. Nzambe oyo asalaka makambo oyo ata tokoki koimaginer te.
Mungu ambaye anafanya mambo ambaye hatuwezi kuelewa, ndio maana ninasema asante kwa ajili yake.
Yango naza na esengo ya kopesa Nzambe wana merci. Nzambe oyo abenga ngai na ministère,
Mungu ambaye ameniita katika huduma
alobaka kotinda ngai na mikili ebele
alisema atanituma katika dunia yote ili niweze kusema neno lake.
mpo na koteya liloba na ye. Mais ata mokolo moko te
Lakini hata siku moja haikukuwa katika mawazo yangu kama nitafika Kenya.
eyaka na makanisi na ngai ke nakoya na Kenya. Yango wana naza kopesa Nzambe merci.
Ndio maana ninaendelea kushukuru Mungu kwa sababu nimefika hapa.
Haleluya. Elongo na ngai nalingi totombola maboko mpona kokumisa Nzambe wana.
Ndio maana tunaenda kuinua mikono yetu ili kwamba tuinue Bwana wetu Yesu Kristo.
Père éternel, Papa na nkembo, Papa na lola, Papa na Yesu Masiya, napesi yo merci, nakumisi yo, na élever yo, natomboli yo na butu ya lelo, na bomoi na ngai mpe na bomoi ya mwana na yo moko moko aza kati esika oyo.
Baba uliye hai, Mungu wa kweli, Mungu wa juu, Bwana wa wetu Yesu Kristo, ninasema asante, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuinua Bwana jioni ya leo, usiku wa leo, kwa jina lako Yesu, kwa jina la Kristo Yesu, Roho Mtakatifu, nakuinua siku ya leo kwa sababu wewe umefanya kwamba nikuwe hapa siku ya leo, niweke miguu yangu siku ya leo katika kanisa hili.
Molimo Santu na Nzambe, natomboli yo na butu ya lelo, mpo te yo nde osali ete ngai naya na pokwa lelo, natia makolo na ngai na kati ya etonga na yo. Wana ngai nanyati makolo na ngai na kati na mboka ya Kenya mpe na kati na etonga oyo, ndenge liloba na yo elobi, esika nyonso tokonyata, esika nde ekopesamela biso.
Ninajua Bwana, ninapokanyaga hapa katika Kenya na katika kanisa hili, najua neno lako linasema mahali pote tutaweka miguu yetu, mahali tutakanyaga Bwana umetupatia.
Nandimi ke Kenya epesameli ngai, nandimi ke esika oyo epesameli ngai, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu.
Kenya imekuwa yetu. Kenya Bwana umetupatia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Saint-Esprit, Molimo na Nzambe, yo oyo ozalaki na ebandeli avant ke Nzambe asala mokili na ye, yo ozalaki komouver likolo na mai.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ulikuwa mwanzo kabla Yesu afanye dunia, ulikuwa pamoja naye.
Saint-Esprit de Dieu, yo nde otelemisi ngai liboso ya peuple na yo.
Roho Mtakatifu, wewe ndio unanisimamisha mbele ya watu wako.
Nasengi ozala lèvre.
Naomba uwe pamoja nami, uwe nasi Yesu.
Oh Seigneur Dieu Tout-Puissant, ta parole déclare que c'est poussé par le Saint-Esprit que les prophètes ont pu parler de ta part.
Neno lako linasema kwa sababu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa ongea yaliyo yako.
Oh Saint-Esprit, nalingi naloba na butu lelo liboso ya bana Nzambe, yo nde tia maloba ya nguya na munoko na ngai.
Roho Mtakatifu, nataka kusema siku ya leo, kwa sababu wewe mwana, wewe ndio uniweke neno na wewe uweke maneno kwa kinywa changu, kwa sababu wana wako wasikie, wana wako wasikie, wana wako wabarikiwe, wapone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bana na yo babika, bana na yo babika, bana na yo babika na kombo na Yesu. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Tobeteli Nzambe maboko mpe tovandi.
Haleluya! Mpigie Bwana makofi mazuri sasa.
Amen, eh?
Amen.
Amen. Tovandi na kombo na Yesu.
Tunaweza kukaa sasa.
Avant que tovanda, nalingi opesa ndeko na yo mbote, loba Nzambe aza malamu.
Kabla ukae kabisa, patia tu mwenzako mkono, msalimie ndugu yako, dada yako, mwambie Yesu ni mwema.
Loba Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu.
Yesu ni mwema.
Haleluya.
Ambia mwenzako Yesu ni mwema.
Amen. Bana Nzambe, shalom.
Shalom watu wa Mungu.
Naza na esengo lelo ya kotema liboso na bino.
Mimi nina furaha sana kusimama mbele zenu.
Nazwi grâce ya koya liboso na bino mpona koteya na butu ya lelo.
Ninapata neema hii kuwa mbele zenu.
Alors nalingi nakende mbangu mbangu na baverset biblique oyo ngai nabongisi.
Nitakwenda haraka haraka na yale ambayo nimepanga.
Thème na ngai na butu ya lelo ezali
Neno la leo ni kwamba
confiance à la prière.
kuwa na ile uaminifu katika maombi.
Confiance à la prière.
Uaminifu katika maombi.
Bana Nzambe, tobengami na kobondela Nzambe.
Wana wa Mungu, tunaitwa kuomba Mungu.
Nzambe ya lola oyo asala yo na nga, ayebi nini ezali posa motema na yo.
Mungu aliye juu, ule alinifanya na akakufanya wewe, anajua ni nini iliyo katika moyo wako na moyo wangu.
Akoki mpe kosala yango mpo azali Nzambe.
Anaweza kuifanya kwa sababu ni Mungu.
Me asepelaka ke biso tobondela.
Anafurahi sana tunapoomba.
Me mingi na kati na biso, ata soki balobi ke tobondela,
Lakini ndani yetu sisi, hata lakini tunapoambiwa tuombe,
bazalaka na confiance te.
watu wengi hawana ile uaminifu wa maombi.
Mingi babondelaka kaka,
Wengi wanaomba tu,
c'est comme si ezali kaka devoir,
wanaomba kwa sababu ya kuomba tu, wanaomba kwa sababu wanasema tuombe.
mpo kaka balobi tobondela. Me lelo nalingi natalisa yo mpo na nini esengeli tobondela.
Lakini nataka nikuonyeshe leo kwa nini inabidi tuombe.
Nalingi natalisa yo mpe kozala na confiance na kati ya libondeli.
Nataka uone kwa nini inabidi uwe na uaminifu katika maombi.
Alors sans plus tarder, nalingi tozwa Bible na biso na Matthieu 18.
Ili tusichelewe sana, chukua Biblia yako. Mathayo sura 18.
Matthieu 18 verset 18 à 20.
Mathayo 18, 18 hadi 20.
Natangi na kombo na Yesu.
Nataka kusoma kwa jina la Yesu Kristo.
Vraiment, je vous l'assure, tout ce que vous interdirez sur la terre sera interdit aux yeux de Dieu. Et tout ce que vous autoriserez sur la terre sera autorisé aux yeux de Dieu. J'ajoute que si deux d'entre vous se mettent d'accord ici-bas au sujet d'un problème pour l'exposer à mon Père céleste, il les exaucera. Car là où deux ou trois personnes sont assemblées à mon nom, je suis présent au milieu d'eux. Parole du Seigneur.
Amen. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena na waambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyikiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo hapo kati kati yao. Amen.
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 Liloba Nzambe ezoyebisa biso na butu ya lelo ke Nzambe aza na biso na butu ya lelo.
Neno la Mungu linasema Mungu yuko pamoja nasi.
Ntango mosusu ozokanisa ke ndenge ozosambela na butu ya lelo,
Labda unaweza kufikiria kwa sababu naomba leo,
oza kaka na bapasteur, oza kaka na bafrère, oza kaka na basœur.
uko tu na mapastors, uko na ndugu zako, uko labda pamoja na dada,
Me liloba Nzambe eyebisi biso na butu ya lelo, ndenge toza lelo na kati ya esika oyo na butu, Nzambe aza na kati na biso.
lakini neno la Mungu linasema jioni ya siku ya leo hivi mahali tuko hapa hapa, Bwana yuko pamoja nasi, yuko hapa hapa,
Aza na kati na biso. Mpe lokola aza na kati na biso, aza koyebisa biso ke esengeli na biso toyeba.
na vile yuko pamoja nasi anatuambia kwamba inabidi tujue,
Mbala mingi topekisaka makambo awa na se,
mara tunakataa mambo hapa duniani, inakataliwa pia, tunapoikataa inakataliwa pia mbinguni.
epekisamaka mpe na likolo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mpe Nzambe azoyebisa biso,
Na Mungu anatuambia
soki bato mibale misato
kama watu wawili ama watatu
basangani mpe bayokani
wakiungana na wakisikizana kwa jambo moja
mpo na kosenga eloko moko epai na ye,
na wakiomba kwa ajili ya hiyo jambo,
esengeli toyeba ke ye akopesa biso.
Bwana huwa anawapea.
Sikoyo naza kotuna motuna, ndenge oza na kati na esika oyo, oza kondima ke Yesu aza na kati na biso?
Sasa ninauliza, vile uko mahali hapa, unajua ya kwamba kweli Yesu yuko katikati yetu?
Ozali kondima?
Wewe unaamini kwamba Yesu yuko hapa?
Soki oza kondima ke Yesu aza na kati na biso, nalingi otombola maboko no na likolo mpo na koloba ke Nzambe, nandimi présence na yo, napamboli présence na kati na biso.
Kama unajua kwamba Yesu yuko hapa, weka tu mkono juu uniambie, umwambie Bwana, kwa kweli ninajua ya kwamba uko pamoja nasi. Inua tu mikono useme, kwa kweli ninaamini.
Loba Nzambe, napamboli présence na yo na kati na biso.
Sema, Bwana, ninakubali ya kwamba uko pamoja nasi mahali hapa.
Nandimi kozali awa.
Ninaamini ya kwamba uko hapa Bwana.
Mpe lokola ozali awa, liloba na yo elobi na ngai lisusu boye.
Na kama uko hapa, neno la Mungu linasema mimi na ndugu yangu tuko pamoja, tunasikizana, tunakubaliana, tuko na nia moja, tuko na wazo moja, ile tutaomba kwako utatupatia.
Lokola ngai na ndeko na ngai tose mettre d'accord, toyokani, tosangani, toza na elikya moko, tozali na pensée moko ke oyo tokosenga epai na yo okopesa biso. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Bozo comprendre makambo nazoloba?
Mnaelewa vile mimi naongea kweli?
Bozo comprendre, hein?
Mnaelewa? Sema amen kama mnasikia.
Liloba Nzambe elobi lokola biso tosangani na kati esika oyo, seke tozali d'accord ke Nzambe azali awa.
Neno la Mungu linasema vile sote tuko mahali hapa, na kweli ni kweli tunaaminiana ya kwamba ama tunaamini kwamba Mungu yuko hapa.
Parce que soki yo na nga tondimaka te ke Nzambe azali awa,
Kwa sababu ingekuwa hatuko pamoja ama hatungekuwa hapa, hatungekuja hapa, hatungeamini kama Bwana yuko.
tolingaki toya na esika oyo te. Parce que ebele balali,
Kwa sababu wengi wengi wanalala.
ebele mpe baza na ba boîte de nuit, ebele mpe baza na bisika ya kosakana.
Wengi wako katika mabaa. Wengi wako katika mahali ya furaha na kujifurahisha.
Mais yo na ngai, lokola tondimi ke Yesu azali awa, yango totiki bandako na biso, yango totiki ba télévision, yango totiki je sais pas nyonso tokoki kosala, toye na kati na esika oyo.
Lakini wewe na mimi, vile tunakubaliana kwamba Yesu yuko hapa, ndio maana tuliacha hata nyumba zetu, ndio maana tuliacha ma TV zetu, tunaacha hata vitanda na mambo mengine, tukakuja hapa ili tukutane na Bwana.
Toye epai ya mokonzi ya mboka oyo te, toye epai bakonzi ya gouvernement te, mais toye epai ya Yesu Masiya.
Tukakuja hapa, hatukuja kwa ajili ya watu wa nchi, lakini tukakuja kwa ajili ya Yesu Kristo.
Mpe tondima ke nyonso tokosenga ye
Inabidi ukubali ya kwamba mambo yote tutakayomuomba atatupatia.
tokozwa. Haleluya.
Amen.
Eza na mingi na kati na biso na esika oyo
Wengi katikati yetu
baza na baposa ebele.
wako na mahaja mbalimbali.
Ntango mosusu bayaka kaka nake kosambela na ngai Nzambe.
Wengi wanaendaga tu kusema naenda tu kuomba Mungu, na ile kwenda kuomba Mungu, lakini roho yake iko kama haina hii, ako na hana ile furaha.
Ata aza kosambela Nzambe, mais na motema na ye aza konyunga, aza komurmurer. Est-ce que Nzambe mpenza aza kuna?
Kula kweli Yesu iko huko
Est-ce que Nzambe mpenza ntango nasengaka ye ayokaka nga?
kweli, nikienda kuomba anasikiaga kweli
Est-ce que Nzambe mpenza akopesa nga eloko nasengaka ye?
kweli, Mungu atanipatia ile mimi naenda kuomba.
Mais na butu ya lelo naza koyebisa yo ke Nzambe azali awa, mpe lelo esengeli osenga.
Lakini leo ninataka nikwambie Mungu yuko hapa, na Mungu leo anakuambia umuombe.
Alleluya.
Hallelujah.
Tosambelaka na biso, mais lelo nalingi tosambela lolenge nanu tosambela te.
Tunaombaka, lakini leo nataka tuombe kama vile hatujawahi omba.
Nalingi osenga eloko moko oyo nanu osenga te, parce que mbala mingi yo osengaka mpa Nzambe, ozalaka na badoute, ondimaka te ke Nzambe azali awa, ondimaka mpe te ke Nzambe akoki kopesa yo oyo osengaka ye.
Ninataka uombe kitu moja ile ambayo haujawahi kuomba. Kwa sababu mambo mengi unaomba kwa Mungu unakuwaga na ile doubt, haukuwaga unajua kama Mungu yuko. Wewe haujuagi kama Mungu anaweza kukupatia kile unaomba.
Mais liloba Nzambe eyebisi biso lelo na butu awa ke Nzambe azali awa, mpe yo na nga lokola toyokani,
Lakini neno la Mungu linatuambia siku ya leo ya kwamba Mungu yuko hapa. Yoka vile tunavyosikizana leo, tutaomba na tutapata kwa jina la Yesu Kristo.
tokosenga mpe tokozwa na kombo na Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nalingi tobeta liloba Nzambe maboko makasi,
Nasema upigia tu Yesu makofi tafadhali.
liloba Nzambe maboko makasi.
Hiyo neno upigie makofi kabisa.
Nalingi totanga na Jean 14,
Tunaenda kwa Yohana 14.
Jean 14 1.
Yohana 14.
Alléluia. Bible eyebisi biso boye na Jean 14 1.
Yohana 14:1.
Jésus dit
Yesu anasema.
que votre cœur ne se trouble pas. Ayez foi en Dieu et ayez aussi foi en moi. Dans la maison de mon Père, il y a beaucoup de demeures. Et si ce n'était pas vrai, je vous l'aurais dit. Alléluia.
Amen.
Oyo eza kointeresse biso ezali kaka na verset 1.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mniamini mimi,
Alléluia.
muamini Mungu, niamini na mimi.
Oh, yaba.
Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningewaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Alléluia.
Amen.
Jésus-Christ alobi, azoloba ngo lobi oyo elekaki te,
Yesu Kristo anasema, hasemi kwa yale ilipita,
azoloba ngo mpe lobi oyo ekoya te samedi, mais azoloba ngo lelo.
hasemi kwa ajili ya ile inayokuja, anaisema sahihi.
Que votre cœur ne se trouble pas.
Mioyo yenyu isifanye nini? Isifadhaike.
Eza na ebele ya bato baza na kati esika oyo,
Watu wengi wako hapa,
ata bazosambela Nzambe, mais motema na bango eza na trouble,
hata wanaomba Mungu, lakini roho yao bado haiamini.
baza na angoisse, baza na souci,
Wako na ile doubt, wako na ma stress,
bazokanisa lobi na ngai ekozala ndenge nini,
wako nafikiria sasa kesho itakuwaje kwa maisha yangu, watoto wangu watakuwaje,
bana na ngai bakokola ndenge nini, yango na mboka oyo tokosuka ndenge nini, papa na nga mpenza akosala ndenge nini, mama na nga mpenza akoka kobokola biso.
hii nchi tutakuwa, tutaishi aje, president atafanya nini katika maisha yangu, nani atakayenisaidia katika maisha?
Moko moko na kati na biso awa,
Moja moja katika maisha, mahali hapa.
motema na ye eza na trouble,
Roho yake iko katika hali ya shida, iko inajiuliza maswali.
motema na ye eza na komitungisama. Mais Jésus-Christ alobi que votre cœur ne se trouble point.
Lakini Yesu anasema musifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu, mniamini na mimi.
Croyez à mon Père et croyez à moi. Alléluia.
Amen.
Yesu alobi tondimela papa na ye, tondimela mpe ye.
Yesu anasema mnapoamini Mungu muniamini pia na mimi Yesu Kristo.
Parce que ye azali mwana mutu te po akosa.
Kwa sababu yeye si mwana mtoto wa mtu ama mwanadamu ili adanganye.
Azali Nzambe oyo soki alaki yo likambo akopesa yo.
Kwa sababu yeye akisema atakupa na atakupa kweli kweli.
Bato ya mokili bakoki kolaka biso likambo.
Watu wa dunia wanatuambiaga watatupea vitu.
Ako balobi na kopesa yo.
Wanasemaga watatupea.
Mais soki okomi lobi, alobi alimbisa ngai, nazwi contre-temps.
Lakini ikifika kesho anasema nisamehe tena, nilisahau, haikuwezekana.
Mais Nzambe na biso soki alaki yo, azalaka na contre-temps te.
Lakini Mungu akisema atakupa, lakini yeye hawezi danganya, kwa sababu yeye ni Mungu.
Parce que azali Nzambe. Il n'est pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir.
Yeye si mwanadamu ili aseme uongo, na si mwana wa mwanadamu ili kwamba aweze kujuta ama kusema uongo.
Oyo alobaka, ezali oui et amen.
Ile anayosema ile ni kweli na ni amina.
Haleluya.
Amen.
Oh, Nzambe aza malamu.
Bwana ni mwema sana.
Nzambe aza malamu.
Bwana ni mwema.
Nalingi yo na nga tozala na confiance
Nataka tu pale mahali ulipo uamini Mungu wako.
na prière oyo tolingi tosala na butu ya lelo.
Maombi ya leo ambayo tunaenda kufanya siku ya leo, nani ambaye iko na imani na Mungu wake?
Nani azwi confiance epa Nzambe? Nani andimi ke oyo ya kosenga pa Nzambe na butu ya lelo akopesa ye?
Nani mwenye anaamini kwamba leo akienda kuomba Mungu atampa? Nani kati yenu?
Haleluya.
Nani anaamini?
Haleluya.
Haleluya.
Eza na bato baza na besoin ke Nzambe asalela bango bikamwa.
Kuna watu ambao wanataka Mungu awatendee miujiza.
Eza na besoin bato mosusu baza na posa ke Nzambe akangola bango.
Wengine wanataka wafunguliwe.
Eza na bato oyo baza na besoin peut-être bazwa ba promotion na mosala.
Wengine hata katika kazi yao wanataka promotion.
Eza na besoin bato mosusu awa bazali na posa babala, babota, bakenda ata mikili ya poto.
Wengine wanataka kuoa, wengine wazae na kadhalika. Wengine wanataka kwenda ngambo nje huko.
Mais Jésus-Christ aza kati esika oyo.
Lakini Yesu yuko hapa kukusikia.
Bible eyebisi biso na Ephésiens 6, hein, tosala toutes sortes de prières.
Waefeso 6, kuna maombi ambayo Bwana anataka tufanye hapa.
Hallelujah.
Amen.
Oh, Nzambe aza bien.
Bwana ni mwema.
Hallelujah.
Amen.
Nalingi tobondela Nzambe.
Tunataka kuomba Mungu wetu.
Naza na ba sujet de prière oyo nakopesa kati na esika oyo.
Tuko na maombi zile ambazo ninataka kuwapatia ili kwamba tuweze kuomba pamoja.
Nakosepela ke mutu nyonso ntango ngai naza kopesa ba sujet, toza kobondela lolenge nazopesa ba sujet wana.
Hizo suggestion ambayo nataka kuwapatia tutakuwa tunaziombea pamoja.
Parce que balobi ezali nuit de prière.
Kwa sababu leo ni usiku wa maombi.
Lolenge yo kozala kondima
Wewe ambaye unaamini,
ekopesamela yo selon ta foi.
ninaamini ya kwamba itatokea na itakuwa yako.
Hallelujah.
Amen.
Nalingi tobondela Nzambe.
Ninataka tuanze kuomba Mungu sasa.
Nalingi to te, nayebi te botelemaka mpona koprier to bato bavandaka na bango kaka. Totelema, totelema mpo tobondela Nzambe.
Sasa tunataka tusimame sote ili kwamba tuanze kupana hizo suggestion na tuanze kuziombea pamoja.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa sababu tayari tunasema ya kwamba yale wawili watatu watakaokubaliana yatakubaliwa mbinguni na yatakubaliwa duniani.
Oh, ya basanta. Nalingi tosala eloko moko en tant que disciple de Dieu.
Tunataka kufanya jambo moja kama wanafunzi wa Yesu.
Esengeli na biso d'abord tobanda koplaider makila na Yesu Masiya.
Tunataka kwanza damu ya Yesu ipate.
Mbala mingi tobelaka makila na Yesu,
Mara kwa mara tunasema kuhusu damu ya Yesu.
mingi bayebaka te ke ezalaka mpe arme.
Hatujuage kama inakuwaga silaha.
Makila na Yesu ezali mpe arme
Damu ya Yesu pia inakuwaga ni silaha.
oyo ekobundela yo, oyo ekokangola yo, oyo ekokangola libota na yo, oyo ekokangola bana na yo, oyo ekoki mpe kobikisa mboka na yo.
Inaweza kukupigania, inaweza kukufungua, inaweza kufungua hata jamii yako, inaweza kufungua hata watoto wako, pia kufungua nchi yako.
Haleluya.
Amen.
Nayebi te soki bakotia biso nzembo moko ya makila na Yesu.
Aha, kama mnaweza kutuwekea wimbo ambayo inaambatana na damu ya Yesu.
Yesu, haleluya.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Ki masuko lingai. Oh, Yesu.
Imba damu.
Oh, damu
Mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
O damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
O damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
O damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
O damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
O damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Amen.
Amen.
Soki totali na kati na Bible, tolingi tobela makila na Yesu.
Tunapoangalia katika Biblia tunaweza kuita damu ya Yesu.
Na kati na Bible, bana ya Israël kati na Egypte
Wana wa Israeli, watoto wa Israeli
bazalaki na bowumbu ya Pharaon.
walikuwa katika utumwa wa Farao.
Mbala nyonso Nzambe azali kotinda Moïse liboso ya Pharaon mpona kolibérer bana ya Israël,
Wakati wote Mungu alikuwa anatuma Musa mbele ya Farao, lakini Farao hakutaka.
Pharaon azalaki kolinga te. Alors Nzambe atindaka bafléau ebele ebele ebele.
Lakini Mungu akatuma zile pigo nyingi sana kwa Farao.
Mais ezalaki na moko oyo esengaki eboma bapremier-né ya baégyptien.
Lakini kulikuwa mmoja ambayo ilibidi iue watoto wa kwanza wote wa Egypt.
Nzambe ayebisaki na Moïse ke bana Israël baboma bameme, bazwa makila na bango, batia na baporte bandako na bango, na bafenêtre partout,
Mungu akamwambia Musa, na mkumbuke ya kwamba Mungu alisema wachinje mbuzi, wachinje kondoo, ili kwamba waweke kwenye mimo ya milango yao,
ke ntango ange destructeur akoleka,
ili kwamba malaika wa mauti atakapopita
akomona makila bameme wana, ekozala elembo ya protection mpo na bango, moyen akɔta na kati ya bandako na bango ekozala te.
ataona hiyo damu, na itakuwa ishara ya kuwaponya wala kuwaokoa, ili kwamba wasipate kifo katika nyumba zao.
Haleluya. Bana Israël bapakolaki makila ya bameme,
Na wana wa Israeli walipaka hiyo damu,
mais biso toza na makila na Yesu Masiya.
lakini sisi tuna hiyo damu ya Kristo Yesu,
Makila oyo eza na tache te, makila oyo eza na mbindo te, nde makila na toza kobelela.
hiyo damu ambayo haina hila, haina hila yoyote. Hiyo damu ndio tunaita sasa.
Soki bana Israël bapakolaki makila ya meme na baporte ya ndako na bango,
Kama wana wa Israeli waliweka hiyo damu
l'ange destructeur akotaka te.
ya kondoo na kifo haikuingia,
Mais biso toza na makila motuya,
lakini ile damu ambayo haina hatia ni damu ambayo imeoko.
le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Nalingi yo na nga sikoyo tobanda kobela makila na Yesu
Nakwambia siku ya leo tunataka tuite hiyo damu
na kati ya bandako na biso, makila na Yesu na bachambre oyo tolalaka, makila na Yesu na bacuisine,
katika nyumba zetu, hiyo damu ya Yesu katika hata nyumba zile tunalala, damu hata mahali popote tunapikia, mahali ambapo tunafanya kazi, fasi yote ambayo unafanya kazi, hata kazi yako huko sokoni,
na babureau, bisika oyo osalaka, na bawenze epai botekaka, makila na Yesu même na kati na etonga oyo
ambia Bwana akubali damu yake
ezala elembo ya protection mpo na mabota na biso.
ipate kumwagika ama ipate kujidhihirisha katika hiyo maeneo.
Makila na Yesu ezala elembo ya protection mpo na etonga oyo,
Hiyo damu ipate kuwa ishara ya protection katika maisha yako na katika mahali pote, kwa sababu huyo ambaye anakuja kuharibu ajue ya kwamba damu tayari umesha kuitanguliza kwenye mahali pako pa kazi, nyumbani kwako, hata kwa rumu yako na mahali pote.
eke ntango moyini akoya kodétruire, amona makila na Yesu. Nalingi tobela makila na Yesu. Belela makila na Yesu na kati ya ndako na yo, makila na Yesu na kati ya ndako.
Tanguliza kwanza hiyo damu, mwambie Bwana, damu yako Yesu, Bwana, damu yako Yesu, wacha ipate kujidhihirisha.
Oh Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, nabeli makila na yo na kati ya ndako na ngai, makila na yo na bomoi na ngai, makila na yo Jésus-Christ na kati ya etonga oyo.
Wacha Bwana iwe mahali pangu pa kazi, wacha iwe katika nyumba yangu, iwe kwa watoto wangu.
Yesu, makila na yo na lopango ya etonga oyo, makila na Yesu na kati ya ndako na ngai, makila na Yesu na bamurs ya ndako na ngai, makila na Yesu na bafenêtre ya ndako na ngai, makila na Yesu na hotel nazovanda, makila na Yesu na kati na etonga oyo, makila na Yesu Na kati ya bainstrument, na bakiti, makila na Yesu likolo na moko moko na kati ya esika oyo.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, Yesu Kristo, damu yako Bwana iliyomwagika msalabani, wacha ipate kutuokoa ama kutukomboa na kutuwezesha. Yafunga yote ambayo shetani alitaka kuyaweka katika maisha yetu. Bwana, acha damu yako Bwana, acha ukingo wa damu hiyo Bwana ikapate kuonekana.
Makila na yo Jésus Nazareth ezala protection mpo na biso. Makila na Yesu na kati ya bainstrument,
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu naialika kwa mahali pote ambapo muovu anataka kuingia.
makila na Yesu yango ebomba ngai, ebomba corps, ebomba âme, ebomba esprit na ngai. Ntango moyini akoya mpo na koluka kodétruire ngai, amona makila, amona makila na Yesu.
Oh, damu ya Yesu wacha itembee katika nyumba zetu.
Makila na Yesu ebomba ngai, makila na Yesu ebomba na ngai, makila na Yesu ebomba mobali na ngai, makila na Yesu ebomba ministère na ngai, makila na Yesu ebomba misala na ngai, makila na Yesu, makila na elonga, makila ya puissance, oh ya bababa, makila na Yesu, makila na Yesu, makila sans tache na kati ya nzoto na ngai, makila na Yesu eya bababa, oyo bakasete, makila na Yesu, makila na Yesu ekota na kati na ndako oyo, makila na Yesu ezala na kati ya etonga oyo, makila na Yesu eya bababa, na banzela oyo totambolaka, makila na Yesu na kati ya mituka, makila na Yesu na banzela totambolaka, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, makila na Yesu ebomba ngai na kati na chair oyo, makila na Yesu ebomba corps âme esprit na ngai na kombo na Yesu.
Wacha damu yako Yesu iwe katika mahali petu pa kazi. Wacha damu yako Yesu iweze kutuprotect na kila uharibifu wa aina yoyote katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu, damu ya Yesu Kristo iwe mahali popote tunapopita. Damu yako Yesu wacha ipate kujidhihirisha katika maeneo yote ambayo Bwana shetani anaweza kutaka kuleta uharibifu, kwa sababu kazi yake ni kuchinja, kuharibu na kuua. Lakini sasa damu yako Yesu wacha isimame mahali hapo, ili kwamba uharibifu wa shetani usipate kutuona, usipate kuona mahali popote tunapopita, mahali popote tunapowekea, mahali popote tunapokaa, mahali popote tunapoonekana, katika maeneo yote Bwana, ninasema damu yako Yesu ipate kutuprotect katika jina la Kristo Yesu.
Oya baba baba, oya bakasete, oya. Ndeko mwasi, ndeko mobali,
Dada na ndugu yangu,
oza na posa makila na Yesu na bomoi na yo. Esengeli obela makila na Yesu ebomba nzoto na yo,
ambia Bwana, ambia damu ya Yesu iweze kuchunga maisha yako,
parce que moyini Satana alukaka epai wapi akoki kodétruire.
kwa sababu shetani huwa anatafuta mahali gani anaweza kuharibu katika maisha yako.
Mais esengeli tobomba nzoto na biso na makila na Yesu.
Inabidi damu ya Yesu iwe imetufunika.
Molimo na biso ebatelama na makila na Yesu.
Inabidi roho yetu iwe katika damu ya Yesu, iwe imejificha katika hiyo damu.
Âme na biso ebatelama na makila na Yesu. Bela makila na Yesu likolo ya nzoto na yo.
Ambia damu ya Yesu ili kwamba ifiche maisha yako, magonjwa na kila kitu chochote kibaya kisijidhihirishe katika maisha yako.
Bela makila na Yesu na kati ya âme na yo, na kati ya esprit na yo. Bela makila na Yesu lokola kisi ekota na kati ya baorgane na yo.
Ambia damu ya Yesu ili kuwe kama dawa katika maisha yako,
Makila na Yesu ebanda konettoyer baorgane na nzoto na yo.
ili kwamba iwe dawa katika maisha yako,
Makila na Yesu ebanda kokota esika munganga akoki kokota te.
iingie kila mahali kwenye hata daktari hawezi kufika.
Makila na Yesu ekende koopérer, elongola basaleté na kati ya makila.
Mahali popote ambapo palikuwa magonjwa, damu ya Yesu itusaidie kuweza kutoa magonjwa hayo na kuweza kutufunika, ili pasiwe na mabaya ama kusiwe na uovu wowote ambao utapenetrate.
Makila na oyo ya basanta, makila na Yesu ebanda kotambola na kati ya baveine na yo.
Ingia hata katika mishipa yako.
Makila na Yesu ekende kobimisa oyo Nzambe aloni te na kati ya nzoto na yo.
Damu ya Yesu ipate kuingia mahali popote ambapo Bwana ameamuru pawe kabisa katika ulinzi wake.
Ngai nabengaka makila na Yesu désinfectant.
Ninaitaka damu ya Yesu kama inafanya toa uchafu wote.
Na période oyo ya pandémie,
Wakati huu wote ambao kuna hiyo pandemic,
tozotiaka badésinfectant na maboko
tulikuwa tunaweka ile dawa ya kuosha mikono
mpona koboma microbe.
ili kwamba itoe ile germs.
Mais makila na Yesu yango ekokota ntina baveine na yo, etambwa na kati ya nzoto na yo mpo na kodétruire microbe, mpo na kobebisa oyo nyonso moyini aloni na nzoto na yo.
Lakini damu ya Yesu inaingia hata kwenye mishipa yako, inatembea hata katika damu na mwili na mifupa na nyama, ili haribu kila kitu. Inaharibu hata ile mnaita ile yote magonjwa iko ndani.
Bela makila na Yesu na kati ya nzoto na yo.
Damu ya Yesu inakava.
Oh ya basanta baba, oh Seigneur Dieu tout-puissant, nabeli makila na yo ekota na kati ya nzoto na ngai.
Hallelujah. Rabo shekere bosai. Rabrote sakara baba baba.
Makila na yo ebanda kotambwa na nzoto na ngai.
Rekebo santa sai.
Makila na yo Jésus etambwa na makila na ngai.
Rebote krete sabai.
Makila na yo Jésus etambwa na baveine na ngai.
Rika baba baba baba. Robo shikabasai.
Makila na yo Jésus esukola corps, âme mpe esprit na ngai.
Ribota sai namagai. Rebo sekere bosai.
Makila na Yesu, makila na elonga, makila ya puissance, makila ya oyo ya basanta, makila na yo esukola ngai, ebomba corps na ngai, ebomba âme na ngai, ebomba esprit na ngai.
Reba baba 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 baba. Robo shekebote sai. Rekrote sakara baba baba. Reyanta sekele bosai. Rebota sai namagai.
Makila na Yesu ekota na kati ya misisa na ngai, ekota na baorgane na nzoto na ngai.
Rebo shekele bosai. Rekebo santa sai. Reba baba baba baba.
Makila na Yesu ekota na bapoumon, ekota na foie, ekota na baintestin, ekota na estomac, ekota na misu na ngai.
Rekelebo santa. O yente sai. Reba sakara baba. Rekebo shekelebo.
Makila na Yesu ekota na minu na ngai, ebanda kolongola oyo Nzambe aloni te na kati ya nzoto na ngai.
Rebo saya baba baba. Damu yako Yesu, e Bwana, wacha ijipenyeze mahali popote pale ambapo hata daktari hawezi kufika, mahali popote pale ambapo mabaya yote yangeweza kuingia kwa siri.
Makila na Yesu, makila motuya, o Yesu, makila na Yesu oyo ezali désinfectant par excellence, yango ebanda kotambola na kati ya nzoto na ngai. Makila na Yesu, makila na elonga, makila ya puissance, makila na guérison miracle.
Nasema damu yako Yesu, wacha iingie Bwana, ikapate kuleta Bwana kila jambo lolote lililokuwa mbaya Iwe safi kwa damu yako Yesu.
Makila na Yesu ebanda kotambola na nzoto na ngai, etambola Na baveni na ngai, ekota na misisa na ngai, ekota, ekota na misu na ngai.
Wacha damu yako itusafishe, wacha damu yako itusafishe, wacha damu yako Yesu itusafishe.
Oyabako eyebekesaka makila na Yesu. Eyabababa, oyabababa, makila na Yesu, makila motuya, makila santashe.
Usiku wa leo damu yako Yesu tunaita iwe juu ya nyumba zetu, iwe juu ya familia, iwe juu ya kila kitu ambacho Bwana tunakigusa.
Eyabababa, oyabababa, eyabababa, oyabasa, makila na Yesu e, makila na elonga, makila ya puissance.
Damu yako Yesu iwe ukingo kwa kila jambo katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo.
Eyabako bakaseke, oyabababa, oyabako, eyabababa, makila na Yesu, makila motuya, makila santashe, etambola na nzoto na ngai, ebanda kotambola kobanda makolo na ngai tina mutu na ngai.
Bwana tunasema damu yako Yesu, ribosekelebosa, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu isafishe sasa. Damu yako Yesu nasema isafishe sasa.
Makila na Yesu, makila na elonga, ebomba ngai, ebomba nzoto na ngai, ebomba bana na ngai, ebomba mobali na ngai, ebomba, ebomba corps, âme pe esprit na ngai.
Oh rabose riba baba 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 rekete seke ribotasai rebokretese riantasaka robo shekele rika baba baba robo shekele riatasai ekebo shantase rikebo sainax.
Makila na Yesu ekouvrir bana na ngai. Eya baba, oya bako, eya baba, makila na Yesu. Eya baba baba, eya baba baba, oya basanta. Alléluia.
Ye Bwana, hallelujah. Thank you Jesus.
Oh Jésus de Nazareth.
Hallelujah.
Alléluia. Oh Jésus de Nazareth.
Asante Yesu.
Alléluia. Bandeko na ngai, nangi tobela Saint-Esprit de Dieu. Toza déjà na ba prière.
Tunataka kualika Roho Mtakatifu.
Kaka nde tozosambela boye, so oza na kondimisama,
Kama wewe ni mwaminifu,
Nzambe azosala makambo oyo misu na yo nange ekoki komona te.
Bwana yuko anafanya mambo ambayo macho yako haiwezi kuona, lakini Roho wa Bwana anafanya.
Me molimo na Nzambe aza kosala makambo. Haleluya.
Hallelujah.
Nangi totanga na Acte 16.
Tunataka kusoma katika kitabu ya Matendo ya Mitume 16.
Haleluya. Acte 16.
Matendo ya Mitume 16.
Acte 16, verset 25 tina 26.
16:25.
Alléluia. Acte 16, verset 25.
25. 16:25 Matendo ya Mitume.
Bible eyebisi biso boye.
Biblia inasema
Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu. Les autres prisonniers les écoutaient. Tout à coup, un violent tremblement de terre secoua la prison jusque dans ses fondations. Toutes les portes s'ouvrirent à l'instant. À l'instant, je ne vois pas bien. Même et les chaînes de tous les prisonniers se détachèrent. Les gardiens se réveilla en sursaut et vit que les portes de la prison étaient grandement ouvertes. Alléluia.
amen.
Bayebisi biso awa.
Wanasema hivi,
Nayebi te soki papa olingi otanga yango, otanga yango na Swahili.
lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakiomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaanza, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga. Sorry, hakufika hapo, I think. Amen, amen.
Hallelujah. Oh, nalingaka parole oyo mingi.
Ninapenda sana hili neno.
Bible eyebisi biso, vers le milieu de la nuit,
Neno linasema wakati wa usiku
Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu.
Paulo na Sila walikuwa naomba.
Alléluia.
Hallelujah.
Les autres prisonniers les écoutaient.
Lakini wale wafungwa wengine walikuwa nawasikiza.
Tout à coup, un violent tremblement de terre secoua la prison.
Lakini ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika
Jusque dans ses fondations. Toutes les portes s'ouvrirent à l'instant même.
na milango ikafunguka
Et les chaînes de tous les prisonniers se détachèrent.
na hizo vifungo vikalegezwa.
Balobi na biso vers le milieu de la nuit.
Lakini wakati wa usiku,
Ndenge toza na milieu de la nuit.
hapa tuko katikati ya masaa za usiku, tuko katika hiyo masaa za usiku.
Toza na milieu de la nuit. Toza heure nini sikoyo?
Tuko saa ngapi saa hii sasa? Kama mnajua, hakuna time. Hakuna. Oh, is that une heure?
Une heure, le milieu de la nuit.
Ya, hapo ni masaa za usiku sasa.
Alléluia. Balobi Paul na Silas bazalaki basali ya Nzambe.
Paulo na Sila walikuwa watumishi wa Mungu.
Paul na Silas bazalaki na Molimo Santu.
Walikuwa na Roho Mtakatifu.
Paul na Silas bazalaki kosambela mpe na minoko ya sika.
Walikuwa naomba pia kama vile tunaomba.
Mais Bible ebisi biso bazalaki na prison.
Walikuwa katika gereza.
Okoki kozala mosali na Nzambe, okoki kozala mwana Nzambe, mais oza prisonnier quelque part.
Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Unaweza kuwa mtoto wa Mungu. Lakini uko katika unafungwa.
Eza na makambo na yo moko ezali emprisonné quelque part.
Uko na mambo fulani ambayo imefungwa mahali.
Alléluia.
Bwana asifiwe sana.
Soki Paul na Silas bazalaki na prison, bango oyo basambela en langue koleka bato nyonso, bango oyo batondisaka na molimo.
Kama vile Paulo na Sila walikuwa katika gereza na walikuwa naomba kuliko wengi, lakini walikuwa wanajazwa na Roho.
Na kati na prison esika bazalaki, basosolaki ke ezalaki na makasi na bango te ke bachaîne oyo bakangaki bango esengaki ekatana.
Na mahali walikuwa walijua ya kwamba, wakujua kama hiyo ilikuwa na wafunga inaweza kukatika.
Mpe na kati na prison bango bazalaki, ezalaki mpe na baprisonnier mosusu bazalaki na bango.
Walikuwa hapo kwenye prison, lakini kulikuwa wafungwa wengine walikuwa pamoja nao.
Moto akoya kobimisa bango na prison azalaki te.
Hakuna mtu angekuja kuwafungua hapo.
Bandeko na nga, eza na baprison
Ndugu zangu, dada zangu, kuna prison ama gereza zingine wakikuweka huko hakuna mtu anaweza kukutoa.
mosusu ke soki batie yo kuna, mutu moya ya kointervenir mpo na yo eza te, mutu moya ya komona yo eza te.
Hata mtu kukuona ni shida.
Esengeli kaka os'attendre na miracle ya Nzambe.
Inabidi ujue tu kuna miracle ya Mungu tu pekee yake.
Sikoyo Paul na Silas basosolaki ke na prison oyo bango bazalaki, eloko mosusu ya kosala ezalaki te, ezali kaka kobondela Nzambe mpe kokumisa Nzambe mpe koyembela Nzambe.
Lakini Paulo na Sila walijua ya kwamba mahali walipo hakuna kitu ingine ya kufanya, inabidi tu tuanze kusifu na kuanza kumpatia Mungu utukufu na kuanza kumuimbia tu.
Babandaki mpe kosambela ndenge yo na nga tozosambela, mais bakomprenaki ke kolandisama na mabondeli na bango, esengelaki bayembela Nzambe, esengelaki babinela Nzambe.
Na walianza kuimba kama vile na sisi tunaimba sasa hivi. Lakini walijua kwamba wakijua wakiomba ilibidi tu waombe, waimbe, ilibidi wachezee Bwana.
Ntango babakisaki koyemba na baprière na bango, balobi bachaîne ekatanaki,
Wakati wanaanza kuimba katika maombi yao, ile vifungo ama ile chain zikakatika.
balobi tremblement de terre
Kulikuwa tetemeko kubwa ikatikisa hiyo prison.
esekuwaki prison, bachaîne ekatanaki,
Hizo zilizokuwa zinawafunga zikafunguka.
voire même baprisonnier oyo bazalaki tout autour na bango,
Wale wengine walikuwa karibu na wao,
bango mpe bachaîne ekatanaki.
nao hiyo kamba ama hizo chain zikakatika.
Balobi baporte efongwamaki,
Milango yote kafunguka.
baporte efongwamaki.
Milango yote kafunguka.
Yo na nga tozali na kati esika oyo, tobondelaka mpe Nzambe, toza mpe na Molimo Santu, topriaka mpe en langue, parce que Paul azalaki koprier en langue, mais azalaki na prison.
Wewe, mimi na wewe uko hapa. Amini ya kwamba tukiomba Mungu tuko na Roho Mtakatifu. Tunaombaga pia kwa Roho kama vile Paulo alikuwa anaomba, lakini alikuwa katika gereza.
Halleluya.
Amen.
Eza na bandeko ebele baza na kati esika oyo, ata tozosambela Nzambe, eza na baâme na bango eza na kati ya baprison, eza na babénédiction na bango eza na kati ya baprison, eza na makambo eza na kati ya baprison.
Wengi wako hapa, tuko naomba, roho zao zinafungwa bado. Roho zao ziko katika prison. Mambo yao mengi iko katika vifungo.
Osambelaka Nzambe, haleluya.
Wewe unaombaka, amen, amen.
Mais lelo Molimo Santo alingi
Lakini Roho Mtakatifu inataka
osambela Nzambe mpe obanda kokumisa Nzambe, obanda kobinela Nzambe na baproblème oyo oza nango, na basoucis oyo oza nango, na baposa motema oyo oza nango.
uombe Mungu, uanze kumshukuru, uanze kumchezea na shida uko nayo na ile stress uko nazo, hiyo mambo yote uko nayo katika moyo wako.
Haleluya.
Amen.
Elingi obanda kobondela Nzambe, obanda kolouer Nzambe, binela Nzambe modèle
Inabidi uanze kumsifu Mungu. Anza kumsifu Mungu wako. Anza kumsifu Mungu wako.
parce que ezali tozosala oyo ezali prière prophétique.
Tunaanza kufanya maombi ya prophecy.
Ezali na makambo nyonso te esengeli kaka kokanga badémon.
Sio tu lazima tuanze kufunga mapepo.
Ezali na makambo nyonso te esengeli kaka ofukama kaka obondela.
Sio lazima tu tupige magoti na kuanza kumuomba Mungu.
Ezali na makambo mosusu te kaka esengeli na yo okila bilei.
Sio tu eti mpaka uanze kufunga kukula chakula.
Nzambe na biso azali, nabengaka azali multi asalaka lolenge.
Multifunctional. Mungu wetu ni multi purpose, multi system.
Eza na makambo mosusu esengeli na yo okila.
Kuna mambo mengine, kuna mengine ambayo unaweza kutamka tu.
Eza na makambo mosusu esengeli na yo ntango obima na balabala obanda kokaba biloko na yo na moto oyebi te.
Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukutuma uchukue tu vitu zako ugawie watu na baraka zinakukujia.
Mais eza mpe na makambo mosusu esengeli kaka yo obanda kolouer Nzambe, obanda kobinela Nzambe, obanda kobetela Nzambe maboko, obanda kotombolela Nzambe bamouchoir.
Inabidi uanze pia saa ingine kuanza kusifu na kuchezea Mungu. Unaanza kupigia hata Mungu mikono. Unaanza kuinua Mungu tu.
Mpe ntango Ozosala bongo, bademo bazokima, bademo bakotika yo.
Wakati unafanya hivyo, mapepo pia inaondokaka kwa njia kama hizo.
Satan akotala boye, me yango mwana mwasi oyo, yango tata oyo, nga nabwakeli ye pauvreté, nga nabwakeli ye maladi, nga nabwakeli ye souci, nga nazangisi ye kimia.
Shetani anaangaliaga, huyu msichana huyu, huyu baba huyu, mimi namtumia pepo ya umaskini, ninamtumia magonjwa, ninamtumia mambo ya stress, ninasema akose amani, lakini mbona iko na furaha hivi, iko nachezea Mungu?
Me ndenge nini aza na esengo boye? Ndenge nini azobina Nzambe boye? Ndenge nini aza kokipe ta kutu bapasi oyo nga natielaka ye?
Kwa nini hashughuliki na ile nilimtumia?
Ah, place na ngai eza na esika oyo te, tika kaka nakende na ngai.
Mimi naona hii si nafasi yangu, wacha nijiendee zangu. Mupe Bwana makofi mazuri.
Alleluya, alleluya, alleluya.
Haleluya, haleluya.
Oh, ya bakobaka saka baba.
Rebo shekele bosa.
Nalingi totema, tobanda kobinela Nzambe.
Tunataka kusimama,
Tokobina Nzambe prophétiquement.
inataka tuchezee na tumsifu Mungu kwa njia iko prophetic.
Bina modèle Nzambe alingi kobina, modèle ya babar te, mais bina modèle Saint-Esprit alobi nobina.
Chezea Bwana katika hali unabii.
Soki Molimo Santo abina olala na mabele, lala. Soki alobi osote, sote.
Kama Bwana unasikia uruke ruka, ule
Kotala moto aza na pembeni na yo te. Mutu na mutu aza na likambo na ye.
usijaribu kufikiria ule kwa karibu yako.
Mutu na mutu aza na prison na ye, na eloko moko ekangama ye.
Kila mtu anakuja kutafuta Mungu kwa njisi yake.
Haleluya.
Amen.
Oh, ya bakobaka sekelebeke sakabaka.
Hallelujah. Rabo sekele bosa.
Oh, ya bakobaka sekelebeke sakababa.
Rebo sakara baba baba basa.
Oh, Saint-Esprit de Dieu.
Thank you Jesus.
Oh, il est temps pour toi d'agir.
Huu ni muda wa Bwana kuweza kujidhihirisha.
Il est temps pour toi d'agir. Oh, Saint-Esprit de Dieu.
Ni muda wako kujidhihirisha Bwana.
Bana yo ba comprendre que na pasi na bango.
Wana wako wanajua kwamba shida zao inabidi wakuchezee, inabidi wakusifu katika jina la Yesu.
Esengeli babinela Nzambe. Esengeli bakumisa Nzambe. Oh, ndenge Paul na Silas
Kama vile Paulo na Sila wakati walikuwa gerezani walikuimbia Bwana, walikuchezea, na hiyo nyororo ikakatika na mambo yote ikafunguka, milango ikafunguka.
na kati na prison na bango bayembelaki yo Nzambe, babinelaki yo, mpe bachaînes ekatanaki, mpe nyonso ya bango efungwamaki. Baporte oyo ebombaki bozwi na bango, baporte oyo ebombaki liberté na bango, baporte oyo ebombaki kimia na baprisonnier efongwamaki.
Mambo yote ilikuwa inafunga vitu zao, vitu ambazo zilikuwa zinafunga liberty yao, milango ambayo ilikuwa inafunga amani yao ilifunguka.
Alleluya. Oyo tozoyemba mpe toza kopoza.
Haleluya. Tunataka kuimbia Bwana na kumsifu ili kwamba kila mmoja msifu Bwana kama vile Paulo na Sila walivyomsifu.
Oyo bakobaka sekelebeke saka baba. Oya baba baba baba. Oya bakasakala bakundelebeke.
Wewe msifu na kila mtu asikie kumchezea Bwana kama vile Paulo na Sila walivyomsifu gerezani.
Oya baba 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 baba. Oyondolo bokosaka baba. Oya bakaseke. Oya baba baba.
Na ukiwa unasifu, umsifu katika hali ya kujua Bwana anaenda kukufungua kwa njia hiyo.
Oh Seigneur Dieu Tout-Puissant, soki Paul na Silas na kati ya baprison, na kati ya mikakatano na bango, bayembelaki yo Yawe, mpe yo ofongolaki bango.
Jehovah.
Ngai mpe naye na mikakatano na ngai elongo na bandeko na ngai na butu ya lelo, tolingi koyembela yo Yawe, ofungola ngai, ofungola oyo nyonso monguna akangaki na bomoi na ngai.
Who is the final say?
Alleluya.
Who is the final say?
Oje
Jehovah the final say.
Oh, is the final say?
Jehovah is the final say.
Oh, is the number one.
Jehovah is the number one.
Oh, is the final say?
Jehovah is the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around.
He makes a way.
Makes a way where there seems no way.
Jehovah,
Jehovah the final say.
Jehovah turns my life around. Jehovah turns,
Jehovah turns my life around.
He makes a way.
Makes a way where there seems no way.
There is no way. Jehovah,
Jehovah the final say.
oh, is the King of Kings.
Jehovah is the King of Kings.
Who is the King of Kings? Yeah.
Jehovah is the King of Kings.
Jehovah turns my life around. Come on, say.
Jehovah turns my life around.
He makes a way.
He makes a way where there seems no way.
Jehovah,
Jehovah the final say.
Jehovah turns my life around. Jehovah turns,
Jehovah turns my life around.
He makes a way.
Makes a way where there seems no way. Jehovah the final say.
Oh, Jehovah turns my life around. Say,
Jehovah turns my life around.
He makes a way.
Makes a way where there seems no way.
Oh, Jehovah,
Jehovah the
High.
Jehovah,
You are the Most High.
Oh Jehovah,
Hey! You are the Most High.
Oh,
You are the Most High. Hallelujah.
hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Oya bakasaka la bakundelebeke.
Rekebosai. Thank you, Jesus.
Oya bakasaka la bakundelebeke.
Hallelujah. Rikabosai.
Oya baba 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 baba. Oya ndala bakundelebeke.
Rikebosakara baba baba.
Oya bako bakasaka la bakundelebeke.
Itasakarabosa. Rebosakara baba baba.
Oya bako bakasaka la bakunde.
Rekebosanta.
Oya baba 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 baba.
Rakababa baba.
Oya ndala bakundelebeke.
Itasekelebosai.
Oya bako bakasaka la bako.
Rekebosai.
Yanda la bakundelebeke.
Rebosantase.
Oya baba baba baba.
Rekelebosa baba baba. Oh, asante Yesu.
Ika bako bakaseke. Oya baba baba baba.
Asante kwa kutufungua.
Ika bako bakaseke.
Asante kwa kufungua mwana wako siku ya leo.
Oya baba baba.
Asante Bwana, kama ulivyofanya wakati wa Paulo na Sila, Bwana unaifanya siku ya leo.
Oya bako bakaseke. Oya baba baba baba. Oya bakobakaseke. Oyo bokosaka la baba.
Kuna wale unaenda kuwafungua, kuna wale wamefunguliwa siku ya leo, kuna wale wamefunguliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Oya bakobakaseke. Oya baba baba baba. Yendebeke. Oya bakobakaseke. Oya baba baba baba.
Kuna wale wamefunguliwa, kuna ule amefunguliwa siku ya leo, kuna ule amefunguliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Bakaseke. Oya baba baba. Haleluya. Oya bakobakaseke.
Kuna yule amefunguliwa katika jina la Kristo Yesu.
Oya baba baba baba. Oyo boko saka la ba.
Kuna anafunguliwa Bwana, biashara yake imefunguliwa.
Oya bakaseke. Eya bakaseke.
Kuna yule nyumba yake imefunguliwa, kuna watoto wake wamefunguliwa katika jina la Kristo Yesu.
Oya baba baba. Yebeke saka la bako. Oya bakobakaseke. Oya bakobakaseke.
Kuna yule amefunguliwa, kuna yule amefunguliwa, kuna yule amefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Oya baba baba baba. Ikabako. Oyo boko saka. Oya baba baba.
Kuna yule amefunguliwa, kuna yule amefunguliwa, kuna yule amefunguliwa, kuna yule amefunguliwa katika jina la Kristo Yesu.
Eya bakobakaseke. Oyo boko saka. Ikekekekeke. Oya bakobakaseke. Oya baba baba.
Kuna yule amefunguliwa.
Oyondoloboko. Akakakeke. Oya baba baba.
Rabobobobo. Kuna yule amefunguliwa katika magonjwa, kuna yule amefunguliwa katika magonjwa katika jina la Yesu.
Ikebekesa. Oya baba baba. Oya bako. Ikebekesaka. Oya bala bakundelebeke.
Kuna yule amefunguliwa, kuna yule amefunguliwa, kuna yule amefunguliwa.
Oyo ndoloboko saka baba. Oya bako bakaseke.
Fungua wana wako Yesu, fungua sasa, fungua, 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 fungua Baba, fungua, fungua Yesu, in Jesus name.
Oya baba baba. Oya bako bakasaka. Ekebekesa. Oya bako bakasaka. Ekakakaka. Oya bakase. Oya baba baba. Ikebeke. Oya bakasa. Oya bako bakaseke lebeke.
Oh,
Hallelujah.
thank you Jesus.
Hallelujah.
Rekebosa.
Tozoyoka sikoyo.
Tunasikia siku ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tozoyoka sikoyo.
Tunasikia siku ya leo.
Na 1 Samuel 10,
Samueli wa kwanza 10
na 1 Samuel 10 verset 4.
4.
Bible eyebisi biso, toyebi histoire ya roi Saul.
Biblia inasema tunajua habari ya Sauli.
Soki otangi yango bien, nazozwa kaka oyo eza essentiel.
Tunataka kuchukua tu ile ambayo inafaa.
Bayebi na biso ntango roi Saul alekanaki mpona kokende koluka soki babiboye na ye babungaki,
Wakati ambapo Sauli alikuwa anaenda kutafuta punda,
bato bamonaki ye lolenge mosusu. Mais na nzela ntango aza kozonga, lokola Nzambe alobelaki ye,
watu walimuona kwa njia fulani. Lakini wakati alirudi, kwa sababu Bwana alikuwa amezungumza,
bayebi na biso molimo na Nzambe ekitelaki Saul.
Sauli roho wa Bwana alikuwa juu yake.
Nzambe ayebisa ye ndenge oza kozonga na nzela wana boye, nzela oyo oyelaki, zonga kaka kuna,
Vile unaenda kwa hiyo njia, urudi katika hiyo njia uliyokuja nayo,
okokutana na basakoli, molimo nde eza likolo na ngai,
na utapata watu wa Mungu. Roho wa Bwana yuko pamoja nawe.
okobanda kosakwa lokola bango.
Utaanza kuzungumza kama wao.
Haleluya.
Amen.
Bible eyebisi biso ntango roi Saul akomaki esika lisanga baprofete bazalaki, azalaki changé à un autre homme.
Biblia inasema wakati Sauli alifika mahali kuna wale maprofet, aligeuka akakuwa mtu mwingine.
Bomoto na ye ya kala ekweyisamaki,
Ile utu wake wa kitambo ukaisha, akawa mtu mpya
akomaki moto ya sika à cause ya onction ya Saint-Esprit.
kwa sababu ya Roho Mtakatifu ilikuwa ndani.
Soki Molimo Santo atouche yo, soki Nzambe akitisi onction ya Saint-Esprit likolo na yo, okozala changé à un autre homme, okozala changé à une autre femme.
Kama Roho Mtakatifu anakugusa, kama Mungu anashusha Roho Mtakatifu juu yako, utabadilika, hautakuwa yule ambaye uko sahihi. Utakuwa mtu mwingine.
Bato oyo bayebaki yo bakokomprendre yo lisusu te, bakoloba me oyo motu alekanaki awa, oyo kaka papi oyo ngai nayebi, oyo kaka mama Sylvie ngai nayebi.
Wale waliokujua hawatakuelewa tena. Watajua ule mtu alipita hapa, ule papi ambaye nilikuwa najua, ule mama Sylvia ambaye nilijua.
Bato babanda kotuna na bango na bango, baza kokamwa.
Watu wataanza ulizana, wataanza kufikiria kama unapita nyuma yako, watasema guy, ule sio ule nilikuwa najua, huyu amebadilika, amekuwa hivi.
Soki oleki na nsima mokongo, balobi te, oyo ngai nayebi eza ye te, achange boye, akomi boye lolenge nini?
Kwa nini?
Bayebi te ke onction ya Saint-Esprit ekitelaki yo.
Hawajui kama Roho Mtakatifu imekubadilisha.
Bible eyebisi biso soki onction ya Saint-Esprit ekiti likolo na yo, okozala lisusu lolenge oyo ozalaki te.
Ndio maana Biblia inasema kama Roho Mtakatifu ikitembea katika maisha yako, hautakuwa vile ulivyokuwa mbeleni.
Molimo Santo akochange yo position, akokomisa yo moto ya sika.
Roho Mtakatifu itakugeuza kabisa na utakuwa mtu mpya.
Toza na besoin ya onction.
Tunataka tupate Kuwe kwetu ili tuwe watu wapya.
mpo tokóma bato ya sika. Soki Molimo Santu akitisi onction na ye même likolo ya bayembi, bato bayaka mikolo nyonso na kati ya église, bayokaka bino koyemba, bamonaka bino kobina, mais lokola bokozala rempli na Saint-Esprit, lokola onction ya Molimo Santu ekozala likolo na bino, bobanda koyemba autrement.
Kama Roho Mtakatifu akishuka juu yetu, hata juu ya waimbaji wetu, wale wote wanakuja kwa kanisa hili wanasikia kama mnaimba, wanasikia kama mnaimba, lakini kwa sababu mko na Roho Mtakatifu, na kama Roho Mtakatifu anakuja upya kwenu, mtaimba kwa jinsi mpya.
Sike kozala susu bino te, parce que ekozala onction.
Itakuwa si ninyi tena, kwa sababu itakuwa ni Roho.
Bato oyo bayaka na église awa bakoloba: o kaka chorale oyo eyembaka mikolo nyonso awa,
Kwa sababu hiyo watashangaa na kusema hiyo kwaya inaimbaga ndio hii tena, mbona hizi sauti zimebadilika leo, mbona wanapendeza siku ya leo?
ndenge nini ba voix ekomi kobima lokola ba ange boye, ndenge nini baza kongenga boye? Ezali onction.
Kumbe ni Roho wa Bwana.
Toza na besoin onction, toza na besoin onction.
Tunataka Roho, tunataka upako.
Onction ememaka faveur.
Upako inaleta favor.
Onction
Upako
ebengaka biloko oyo ezala te
inavutaka zile vitu ambazo haziko
comme si ezalaki, eye na bomoi na yo.
kuwa kwamba ziko, na inakuja katika maisha yako.
Onction soki ekiteli yo, okozwa faveur liboso ya Nzambe mpe liboso ya bato oyo bakomona yo.
Kama upako inakuja kwako, utapata favor mbele za Mungu na mbele za watu.
Toza na besoin onction.
Tunahitaji upako.
Onction ekongengisa visage na yo.
Upako itakupendeza, utakuwa mtu mpya.
Onction ekorendre front na yo dur comme un diamant.
Itakuja, itakufanya kama mawe ya samani.
Bato ya mabe, bato ya mabe bakoka susu kowumela pembeni na yo te.
Watu wabaya hawatakaa kabisa karibu yako tena, hautawafukuza.
Yo kobengana bango te, mais bango moko babanda kokima yo.
Wengine wataanza kukukimbia,
Bakobanda koloba ke mama wana aza mutu mabe, tata wana aza mutu mabe.
wataanza kusema we ni mbaya, baba huyo ni mbaya.
Nzoka nde onction ya Saint-Esprit likolo na yo eza kokimisa bango.
Kumbe ni ile upako wa Roho Mtakatifu imekushukia na inaanza kukimbiza maadui karibu na wewe.
Alleluya. Tosenga Molimo Santo akitisa onction, akitisa onction likolo na biso.
Tuambie Bwana Roho Mtakatifu akubali kutuachilie upako juu yetu.
Senga onction ya Saint-Esprit. Oh Saint-Esprit de Dieu, naza na besoin onction, naza na besoin onction.
Ambia Bwana Roho Mtakatifu iachilie upako juu ya maisha yako. Ambia Roho Mtakatifu, achilia upako wako juu yangu, achilia upako wako juu yangu, achilia upako wako juu yangu Baba.
Onction na yo ekita likolo na ngai, nakoma mwasi ya sika. Oh Seigneur mon Dieu, onction na yo ekita likolo na ngai, nakoma banda koteya ya sika, nateya lolenge nateya te, nasambela lolenge nasambela te.
Bwana, achilia Roho Mtakatifu utembee katika maisha yangu, kuimba kwangu, kuomba kwangu.
Onction na yo Saint-Esprit ekomisa nga mwasi ya sika.
Roho Mtakatifu, achilia upako mpya.
Onction na yo Saint-Esprit esala makambo ya sika likolo na ngai.
Oh, achilia upako mpya katika jina la Kristo Yesu.
Onction na yo emema faveur na bomoi na ngai na kombo na Yesu.
Achilia upako mpya, achilia oh rike rabo bo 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 bo, achilia upako mpya, achilia upako mpya, achilia upako mpya Bwana, achilia upako, achilia upako, achilia upako mpya katika maisha ya mtu siku ya leo.
Au nom de Jésus, onction na Saint-Esprit, naza na besoin onction. Baba, onction na yo baba, oya baba baba, onction na yo Nzambe esala na kati na ngai. Onction na yo epakola nga mafuta, esala nazwa faveur na bato ya mokili.
Oh rike bo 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 bo, rike bosa re antase, rike bosa rabababa, reke bosa rientese reantaka roboshe rike bosa reaka rabo bobo
Onction na yo Nzambe, nazwa faveur mpe bato ya mokili. O Saint-Esprit, na yo nazwa faveur, nazwa faveur. Onction na yo, oya bakasaka
You are holy.
rieke bosa reantase abaga roantake.
Yes,
Oh rike bosa re rike bosa.
Are you Lord? Are you Lord?
Oh, achilia upako wako juu yangu, achilia upako juu ya mtu sikia leo, achilia upako wako juu ya mtu sikia leo, achilia upako wako juu ya mtu, achilia upako ushuke, achilia upako Bwana, achilia upako wako Bwana.
You are holy.
Roho Mtakatifu, jidhihirishe Yesu, jidhihirishe Yesu, jidhihirishe juu ya mtu sikia leo katika jina la Yesu Kristo.
You are holy. Are you Lord?
Achilia upako wako, achilia upako wako, achilia roho yako Mungu ashuke juu ya kila moja, ajidhihirishe katikati yetu.
Worthy is the Lamb.
Achilia upako wako Bwana, achilia upako wako Yesu, ukatembea juu yetu, ukaonekane juu yetu.
Worthy is the Lamb, Lord. You are holy. You are holy.
Achilia roho wako Bwana akatende kazi, miujiza idhihirishe kwa jina la Yesu Kristo.
Holy.
Nzambe,
Achilia upako wako Yesu, achilia rehema zako Bwana, achilia rehema zako Yesu, ikapate kujidhihirisha kwa jina la Kristo Yesu. Achilia upako wako juu yetu siku ya leo, achilia upako wako juu yetu siku ya leo. Rika bo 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 bo, riata se, riata se, rike reata bo eke bosha
You are holy. You are
Oya baba baba, ikekekekekeke.
raya tabasai rabako oyente sei namasai. Oh,
Alléluia. Oya bakasaka la bakute eka bako bakaseke.
hallelujah. Rikebosa.
Oh Saint-Esprit, merci pour la présence.
Jesus.
You are holy.
Thank you, Jesus.
Nayoki maboko na nga kopela moto.
Hallelujah.
Nayoki maboko na nga kopela moto.
Ninasikia mikono yangu kama inajaa moto.
Présence ya Saint-Esprit eza na kati na biso.
Hallelujah. Kuna presence ya Roho Mtakatifu.
Nalingi totombola maboko likolo.
Inua tu mikono yako mahali ulipo. Inua mikono.
Oya bakasaka bakobaka.
Inua mikono yako vizuri mahali ulipo. Tafadhali.
Oya bakasaka baba. Oya you can.
Rekebosai.
Okabakasaka. But you must pray for us, with us.
Yes. Hallelujah.
Okabakaseke.
Oh, rekebosa.
Maboko likolo hukabaka.
Inua tu mikono yako vizuri.
Ikabakobakaseke lebeke saka baba baba baba.
Orabo shekelebosa.
Oya bakobakaseke lebeke saka bakobakasaka baba baba.
Irekebosa. Rababababasha.
Saint-Esprit de Dieu, moto hokakaka.
Roho Mtakatifu wa Bwana.
Ola santi na maboko na ngai.
Roho Mtakatifu.
Moto epela, moto, moto na yo.
Roho Mtakatifu. Achilia moto wako.
Eya bakobakasaka.
Achilia nguvu zako sasa.
Oya bakobakaseke.
Achilia nguvu zako.
Ikakakabako.
Achilia uwezo wako.
Oya kakakakeke.
Achilia uwezo wako Roho Mtakatifu.
Uya bakobakasaka.
Achilia uwezo wako katikati yetu.
Ikekeke, ekekekekeke. Ikaba ikekeke.
Achilia neema yako Bwana.
Oya bako kakaka.
Roho Mtakatifu.
Ukaba.
Achilia, achilia, achilia.
Oya bakobakaseke kekekekeke.
Achilia uwezo wako Roho Mtakatifu.
Kekeke. Uya bako kaka.
Rebo sakarababa.
Oya bako haka.
Rekebosai.
Oya bakasaka.
Reboboboshai.
Ola baba baba baba.
Rebo shekelebosai.
Onction ya Saint-Esprit na kati esika oyo.
Kribosekelebosai.
Eya baba baba baba. Molimo na guérison.
Rebrotesekelebosai. Reboshai.
Molimo na miracle.
Oh, rekebosha.
Oya baba baba baba.
Roho ya uponyaji.
Molimo na délivrance.
Roho ya uponyaji.
Ola baba baba baba.
Roho ya ufungulivu.
Oya keke keke.
Roho ya uponyaji.
Oli kakeke.
Roho ya ufungulivu. Roho ya uokovu.
Molimo na parler en langue.
Tembea!
Oya baseke.
Tembea sasa.
Oya bakaka.
Tembea sasa katika mkutano huu.
Oya baba.
Roho ya uponyaji, roho ya ufungulivu, roho ya ufungulivu, roho ya ufungulivu, roho ya ufungulivu, roho ya uponyaji, roho ya uponyaji, roho ya kuinuliwa, roho ya kuinuliwa.
Oya baba baba. Eke keke keke. Oya kakaka. Ekaka. Ika oka eka baba baba. Ola baba baba. Okabako aka keke keke.
Oh, rabo sekelebosai, rebaba brotoseke, rekebo santa se, rebrotesa karababa, rebo krendese, rebrokete sabaya tase.
Oya baba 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 baba. Ike keke keke keke. Oya bako bakaseke lebeke. Oya baba baba baba. Oya bako. Ike keke keke.
Oh, ribaba baba baba, robo shekelebosai, robo shekelebosai.
Oya baba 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 baba. Ike lebeke saka. Oya bako bakaseke.
Asante Yesu.
Aka e e e e e e e e.
Thank you Jesus. Rebo sakarababa, ita sakarababa, rebo shekelebosai, rebo shekelebo, rababa baba, ita sekelebosai, rebo shakababa.
Oya bako bakasaka baba baba. E kaka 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 kaka. Ike ke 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 ke. O kaka kaka kaka. Oya baba baba baba. Ikebeke saka baba.
Omba, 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 omba.
O kabakaseke.
Pray, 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 pray.
Ike ke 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 ke.
Pray, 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 pray.
O kaka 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 kaka.
Hallelujah. Omba, sema na Mungu, sema na Roho Mtakatifu.
Ike ke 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 ke. Baba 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 baba.
Achilia Roho Mtakatifu afanye jambo katika maisha yako.
Oya baba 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 baba. Eya bako bakaseke.
Achilia Roho Mtakatifu akafanye jambo katika maisha yako.
Oya baba baba. Oya baba baba.
Ambia Roho Mtakatifu aumbe kitu katika maisha yako.
Ikelebeke sa. Oya baba baba baba.
Ambia Roho Mtakatifu ageuze maisha yako.
Eya bako bakaseke.
Oh, akutane nawe siku ya leo.
Okabakasaka. Ikelebeke.
Zungumza naye, zungumza na Roho wa Bwana, zungumza na Roho wa Bwana.
Oya baba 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 baba. Oyo bolo boko
Ambia Roho Mtakatifu, niko nawe siku ya leo.
Oya baba baba.
Nahitaji uvumilivu, nahitaji tunda la Roho, nahitaji uponyaji, nahitaji uponyaji, nahitaji nguvu, nahitaji kuinuliwa, nahitaji baraka katika jina la Kristo Yesu, katika jina la Kristo Yesu Mwokozi.
Ikelebeke saka baba. Oya baba baba baba. Oya baba kaseke. Oya baba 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 baba. Ikekeke. Oya kaka. Oya baba baba baba. Eya ba I e e e a a a.
Rebotosa karababababa, rikebosai, rebosai, nabaitasa,
Oya oya baba.
Holy Spirit,
roboshekelebosa. Hallelujah.
Soki ozoka pasi na libumu, simba libumu na yo. Kaka loboko na yo oyo etondisami na onction. Oyo azoka pasi na libumu asimbi libumu.
Ule ambaye anasikia kuna mahali kwenye hajisikii mzuri, aanze kugusa mahali ambapo hajisikii vizuri.
Oyo azoka mokongo pasi asimbi mokongo. Oyo azoka makolo pasi asimbi makolo.
Kama ni miguu, kama ni tumbo, kama ni kichwa, weka tu, weka tu, weka, weka.
Oyo azoka makolo pasi asimbi makolo. Eya basanta baba.
Weka mkono mahali ambapo mara unajisikia hakuko kuzuri.
Oya baba baba. Saint-Esprit aza à l'œuvre.
Roho Mtakatifu yuko hapa anafanya.
Oyo azoka misu pasi asimbi misu.
Ule ambaye yuko na macho ambayo haifanyi vizuri ama inauma, weka kama hapa kwa stomach ama hapa kwa, weka tu mkono, weka tu mkono.
Oyo azoka estomac pasi asimbi estomac. Oya baba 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 baba. Oyo aza na baproblème atie maboko na mutu.
Sasa kuna kipawa ya miujiza.
Oyo aza na baproblème atie maboko na mutu.
Rebrotesekelebosa, raikitesekelebosa, rebrotesekelebosa, reboboboboboshe, ritase.
Eya balabako. Oya bakase kekeke. O kakakakaka. Ola baba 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 baba. Ikekekekekeke. O kabako bakasaka na bako bakaseke.
O yetesekelebosa, rababababababa,
Oya baba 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 baba. Ikabako bakaseke lebeke.
Yahweh,
Oya baba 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 baba.
rebosekelebosa,
Oya bako bakaseke.
rikebosa.
Yahweh,
Oya
Gusa mahali, gusa
Yahweh.
baba baba baba
mahali,
Come on.
baba.
gusa mahali, gusa mahali, mahali haujisikii.
Ukoboko saka baba baba. Ikelebeke saka na bako.
Situation.
Oya baba baba baba.
Rebosekelebosa.
Oya bala bakundelebeke.
Ukiwa na mgonjwa mahali, basi inua tu mkono wako wa kuume.
Oya ndala bakundelebeke. Oya baba baba baba. Oya kakeke.
Haleluya.
Oya baba baba baba.
Kama uko na mgonjwa mahali,
Oya bako
Yahweh,
inua tu
bakaseke.
Yahweh,
Oya baba baba baba.
mkono wako wa kuume na utaje
Yahweh,
Uyondoloboko saka.
jina lake.
Yahweh,
Ekebeke saka. Oya baba baba baba.
Rebosekelebosa.
Oya baba baba.
Mwambie Bwana mponye sasa, mwambie Bwana
Yahweh,
Oya ndala bako.
mponye sasa.
Oya ndala Eya baba baba baba.
Ninasema ukiwa na mgonjwa,
Yahweh.
Eya bako. Oya bako bakaseke.
kama ni ndugu ama ni rafiki yako ama ni nani, weka mkono juu, taja jina lake sasa, kwa sababu Roho wa Bwana amefika sasa kufanya kazi.
Oya bakukelebeke. Oya baba baba baba. Ikakaka. Saint-Esprit de Dieu. Sala makambo. Eya bako. Ike ke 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 ke.
Na wewe kama kuna mahali haujisikii, katika jina la Kristo Yesu ninasema pokea, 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 pokea in Jesus name.
Oya baba baba baba. Ikebeke. Oya baba baba baba. Oyo kakeke. Oya baba baba. Oya bako. Ikeke. Oya baba baba. O kake ke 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 ke.
Pokea sasa, pokea, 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 pokea.
Uke ekeke. Oya bahakaka. Ike okake.
Rikebosai reboboboboboshei rikeboboboboyanta rekebosai rebosakarabababa rebosekelebosai
Oya baba baba baba. O kake ke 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 ke. Oya baba baba. Uke ke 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 bekasaka. Ke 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 ke.
Amenitenda
Oya
rebobobobobobo
mema,
bakaseke ke ke ke.
rikebosai
Ika bako
amenitenda
reboshekelebosai
bakasaka.
mema,
Alléluia.
rebosheke ribobobobosai
Oya baba baba. Ike ke ke.
umenitenda
Oya baba baba.
rekerebosanta reyanta
mema,
Ikoloboko.
kalabababa
Oya baka.
Yesu.
robosheke rikebosai reyanta kalabababa royata sei.
Eya baba. Oya bako. Ekelebeke.
Umenitenda
Ekelebeke.
Oh, nguvu za
mema,
Oya baba baba.
uponyaji shuka sasa, nguvu za
Ikelebeke.
umenitenda
Oya baba baba.
uponyaji, nguvu za
Oya baba baba.
mema,
miujiza jidhihirishe sasa.
Ikelebeke. Oya baba baba.
Juu rekebos
umenitenda mema,
Ikelebeke.
riantasai robosheke
Bako.
Yesu.
Oya baba baba.
riantasaka rikebosai
Umenitenda,
Ikelebeke.
rekebosai
Oya baba.
umenitenda,
rikebosai rokoyantasai.
Ezotemoignage ezopesama.
Oh Bwana, wewe Mungu mponyaji, Mungu unayetenda miujiza, Mungu unayeponya, Mungu unayeokoa.
Bika,
Oh rike inese robosheke reantasei rekebosai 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 rekebosai
Bika, au nom de Jésus, tes bika, kombo na bako, eya baba baba, oyo
umenitenda,
rekebosha reantasai rekebosatasai
ikelebeke.
ume.
reantakarabababa rekeboshentasai. Oh,
Ela baba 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 baba, oyo oya, oya basa.
You have done me, you have done me well.
hallelujah.
Oh, hey, and
Oh, shikebosanta kakababababa. Thank you, Jesus.
you have done,
Oh, oh,
you have done me well. Oh, me well. You have done me well, Jesus.
thank you, Jesus. Oh, Jesus.
Tovandi kimia liboso ya Saint-Esprit.
Hallelujah.
Tovandi kimia liboso ya Molimo Santo.
Tutanyamaza kimya mbele za Roho Mtakatifu.
Molimo Santo azosala.
Roho Mtakatifu anafanya.
Molimo Santo azotouche.
Roho Mtakatifu anagusa.
Molimo Santo azopesa kimia.
Roho Mtakatifu analeta amani.
Molimo Santo azopesa guérison.
Roho Mtakatifu analeta uponyaji.
Molimo Santo azoconsole.
Analeta,
Molimo Santo azopanse bapota mitema.
anaingia ndani ya mioyo yetu.
Oya baba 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 baba.
Leo Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mioyo yako.
Okabako bakasakala bakukelebeke.
Rekebo santase rikabababababashi riantase intasaka rayantaboko intasai oyantase yanamagai.
Akakako bakasekelebeke. Oya bako bakasakala bako. Oya ba eya bako bakaseke. Oya baba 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 haleluya.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh Seigneur Dieu Tout-Puissant.
Bwana uliye hai.
Bible esi biso.
Biblia inasema
Tout ce que nous aurons demandé en priant, tondimaka tomoni yango mpe tokomona yango ekokokisama.
kila kitu tutakachokiomba tukiomba tutajua tumepata na tutaona itatimia.
Yawe tondimi oyo nyonso osengi na kati esika oyo, tokomona yango ekokokisama.
Bwana, tunakubali yale ambayo tunaomba mahali hapa, tunajua itatimia, tunajua itaoneka.
Tokomona ba guérison, tokomona ba délivrance, tokomona bato kochange un autre homme parce que Molimo Santo ozalaki présent.
Tunaona deliverance, tunaona uponyaji na watu wakigeuka maisha yao. Najua Roho Mtakatifu ulikuwa hapa.
Osalaka lolenge biso bato tokanaka te, osalaka na lolenge na yo.
Najua ya kwamba unafanya yale ambayo hatuwezi kuyaeleza. Unafanya kwa jinsi yako.
Saint-Esprit de Dieu, topamboli yo, tokumisi yo, tobeteli yo, tobeteli yo maboko.
Roho Mtakatifu, tunakubariki, tunakushukuru, tunapigia wewe mikono Bwana. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Mpigie Bwana makofi mazuri.
We worship, we praise your name.
In Jesus name. Hallelujah, hallelujah.
We lift your name on high, Jehovah.
Thank you, Jesus.
Wewe ni mwema,
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu awabariki.
watenda maajabu.
Mungu awabariki.
Hallelujah.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Hey.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You